Sana kwa sababu tumeleta hiyo grocery ya 145 kuwapa hao watu waliokuwa nayo wanaita albinism. Inshallah itawasaidia wakati huu wa Ramadhani. Pia msiwafiche, watoeni nje, kwa sababu hawa ni family yetu, hawa watoto wetu. Wasikae ndani, waende shule, wasome, wafanye biashara, wafanye kila kitu kama kawaida. Kwa watu wengine wanaweza kusaidia watu kama hawa, njoni mbele, endeleeni kusaidia, sio tu kuwapa hiyo groceries, maanake chakula, lakini elimu na vingine zingine na kofia, na kama tunawapa pia miwani imsaidie kwenye jua. Basi kama mko pale mnasikia kwa hisani, njoni mbele na mtatusaidia na mtasaidia hao watu, kwa sababu hao wako kimya, hawaongei sana.
Lakini vile vile kwa niaba ya taasisi yetu, kwa niaba ya wanachama wetu, tunaweza kuwashukuru sana ZIDO kwa kuwa na mwendelezo wa kuweza kuhakikisha wanasaidia watu wenye ualbino Zanzibar, na hii sio mara moja, lakini ni tabia yao. Kwa hiyo tunatoa pongezi, lakini na shukrani za dhati, lakini vile vile tunasema kwamba na watu wengine ambao ni wahisani ambao wanaweza kufanya kama haya wanayofanya ZIDO, basi ZIDO kwetu ni mfano bora kabisa wa kuigwa. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kila la kheri, awajalie baraka, awazidishie imani na awape, aondoshee mambo mabaya, awape kila la kheri katika mambo yao, awafungulie na tuendelee na haya na mengineyo inshallah.
Nashukuru sana kwa sadaka hii ambayo ZIDO imekuwa inatupatia mara kwa mara, kwa sababu bila ya wao kuna sehemu fulani tusingeweza kufika, ila kwa msaada wao tumefanikiwa, na alhamdulillah misaada yao imekuwa ni mchango mkubwa na inatusaidia sana. Hivyo Allah awabariki na awajalie kila la kheri, ili waendelee kusaidia watu zaidi na zaidi, zaidi ya sisi na wengineo.
Shukurani zangu za dhati kwa jumuiya yetu ya ZIDO kwa kuendelea kutudhamini na kutupa misaada ya vyakula hivi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nashukuru kwamba wamejitokeza kwa wingi, wahusika wamekuja kuchukua vitu na bado tunaendelea kuvitoa kama kawaida. Sina mengi zaidi ya kuwashukuru ZIDO